Baada ya mchezo wa Yanga kumalizika dhidi ya Namungo, kocha wa Namungo Juma Mgunda ametoa neno zito kuelekea waamuzi. Tunaye hapo, utamsikiliza vizuri kwa kina akieleza kilichotokea. Mimi na Alois Sagara, lakini kabla sijakupa taarifa, nikukumbushe tu kunako taarifa kutoka Jaba Solution ambao walisema kwa sasa ofisi zao nchini China wameifunga mpaka tarehe 5 mwezi wa 3 ndipo watafungua. Kwa hiyo endelea kuweka oda zako mapema, namba ziko hapo chini, unaweza kuwasiliana nao. Itakapofika tarehe 5 na kuendelea, mizigo itarejea tena Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco. Mimi ni Hassan Sadam, niko na Alois Sagara. Tunaanza na Juma Mgunda, kocha wa Namungo aliyekuwa kocha wa Simba, ametoa neno zito baada ya mechi kumalizika. Tunaye hapo ndio tutamsikiliza vizuri kwa kina. Alois Sagara, kwema kabisa, nimeanza mbali sana.
Yes, tuko vizuri, ni Jumatatu nyingine tena.
Ndio.
Jana mlikuwepo hapa, niliwafuatilia kwa uzuri zaidi, nilikuwa na majukumu mengine.
Vizuri kabisa. Naam.
Jana wananchi bwana ushindi, lakini watu hawajaridhika kabisa na Juma Mgunda ametia neno.
Kabla hujaanza kuzungumza mengi, kabla hujaanza kumchosha mtazamaji, kwanza kumchambulia kwa kina, tumweke kwanza Juma Mgunda ambaye amelalamikia waamuzi baada ya mchezo akisema kwamba mwamuzi wa mechi ndiye anaweza kuwa man of the match. Mr. Paco, wawekee waweze kumsikiliza vizuri Pep Guardiola. Huyu ni Pep Guardiola maarufu jina lake Mgunda. Yes, waweze kumsikiliza vizuri Paco, kazi kwako.
Ukienda kuangalia marudio mtaona ile penalty tuliyonyimwa na penalty waliotoa. Kama yeye ana declare ile penalty aliyotoa ni ya kweli, basi atanisamehe mimi. Na kama penalty aliyenyima ile kwamba haikuwa kweli, basi anisamehe mimi. Lakini kwenye football iko hivyo. Mimi sipendi sana kuzungumzia hawa wapiga filimbi, kwa sababu na mimi the end of the day mpira ni mchezo wa wazi. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imekwisha salama, tumepoteza, tunajipanga na mchezo mwingine. Lakini naomba watu waangalie, kuna sisi binadamu, nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo makosa ya binadamu yapo, watu wakiri kama makosa, lakini mtu anafanya makusudi, anafanya the same kosa huko, analiamua hivi, anaamua hivi. Kwa kweli sisi tunapata tabu.
Hopefully msikiliza vizuri kocha wa Namungo Juma Mgunda akieleza, na ukimtazama vizuri kama wale wazee wa kusoma facial expression yake, Namungo kocha wa Namungo Juma Mgunda amezungumza kwa hisia kali akisema kwamba yeye huwa wazungumzi sana washika vipenga, ina maana waamuzi, lakini amesema kwa jana kilichotokea ameweza kuonewa. Alois Sagara, tuanzie kwenye malalamishi ya Juma Mgunda ambaye analalamikia hasa kilalamikia penati ambao waliipata Yanga na penati yao ambao walinyimwa kuitoa mwenye mkuu. Lawama tunaanzia kwanza kuichambua kwa kina. Jana tulizungumza vizuri kwamba penati ya Yanga ilikuwa na usahihi au inawezekana ni halali 100%, no doubt, lakini penati yao ikawa watu wengi wakisema ilianzia foul. Unaweza kutupitisha kwanza kwa kina kabla hujaanza kuichambua vizuri kwa kina?
Penati ambayo walinyimwa Namungo ambayo ilistahili kutolewa na mwamuzi wakati Abdalla Mwinyi Mkuu ilikuwa ni penati halali kabisa, ila kuna kichaka ambacho wenyewe siku zote mmeshawalisha kwamba waamuzi makosa ya kibinadamu. Hata Juma Mgunda pia ukimsikiliza vizuri anakwambia makosa ya kibinadamu, aliteleza akakosea, lakini yeye ni msema kweli na siku zote atasema kweli. Penati kweli ilikuwa ni halali kwa sababu Mohamed Hussein pamoja na Damaro wote kwa wakati mmoja walikuwa wanafanya attempt ya kumfanyia madhambi na mwisho wa siku mpaka alienda chini ule mchezaji wa Namungo, lakini mwamuzi kwa jinsi alivyotafsiri yeye aliona kwamba sio penati na hawastahili kupewa penati Namungo akawa ameiacha, na pengine ni penati ambayo endapo mwenye mkuu angewapatia Namungo, labda Namungo angeweza kuondoka na alama 3 au hata alama 1.
Ndio, Alois Sagara, tuanzie kwenye movement ya Damaro Kamara na Damaro, tumtazame Damaro na Mohamed Zimbwe kwa sababu ndio walikuwa sambamba naye katikati. Uone kama walianza kumfanyia madhambi nje kabla hajaingia kwenye eneo la 18.
Walikuwa watu wawili na kila mtu alikuwa anafanya attempt kwa jinsi anavyoweza yeye. Wote yani kuna Mohamed Hussein alianza kufanya akiwa nje analitafuta box, lakini Damaro alimgusa tayari akiwa ndani ya box, kwa maana ndani ya 18. Kwa hiyo ilistahili kuwa penalty, na hata kama mwamuzi angeamua kuifanya kuwa foul basi ingekuwa hata nje ya 18, kwa maana ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia jinsi alivyokuwa anamgasi na kumfanyia madhambi, lakini vyote bado havikutokea. Haikuwekwa foul nje ya 18 na haikuwekwa penalty, kwa maana ya kwamba amedondoshwa ndani ya eneo la 18. Kwa bado tu kuna makosa yalikuwepo, alishindwa kutafsiri sheria zile 17, alishindwa kutafsiri sheria ya nidhamu na haki, kama kipengele nasema hivyo. Yes, kwamba aliwanyima haki Namungo ya penalty, lakini pia alishindwa kutafsiri maana ya foul, kwamba misconduct ambayo waliifanya Mohamed Hussein pamoja na Damaro Kamara. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty na sidhani kama inahitaji uchambuzi ambao tutahitaji replays, kwa sababu labda mwamuzi pale kati alikosa replay, hakuwa na VAR, lakini sisi tulipata fursa hiyo. Lakini kama ni kweli alikuwa makini na ile movement ilikuanzia mpaka tukio la mwisho mchezaji anadondoka chini, Sidhani kama alikuwa anapata guts ya kuweka kuwa mkwaju wa penalti. Ni hivi tu vilabu siku zote tunasema Simba na Yanga kuna zile elements za kupendelewa kidogo.
Kupendelewa, ndio.
Simba pia alishawahi kupoteza nani, Namungo alishawahi kupoteza penalti alipewa kadi nyekundu mchezaji Smart.
Jafet nini Smart, ndio.
Yes, alifanya vile na mwisho wa siku masaa 72 kamati ikaja kujiridhisha na kuona kwamba mwamuzi hakuwa sahihi kwenye kutafsiri sheria. Kwa hiyo imekuwa kawaida, na kwa mwamuzi huyu si mara ya kwanza.
Alois Sagala, kabla hujaenda kumzungumza mwamuzi huyo kwenye swala la Jafet Smart mwenye mkuu, achana turudi kwanza kwenye scenario penalty ya Yanga ambao waliipata, ambao movement alianza Duke Abuya, baadaye Max Nzengeli akachezewa kwenye 18 ikatengwa mkwaju wa penalty, Depo akafunga mkwaju wa penalty. Mgunda ukisikiliza akiwa anazungumza na anazilinganisha scenario mbili kwamba zinafanana, akitazama ya kwake akatazama na alofanyiwa Max pia Nzengeli, anazilinganisha ni sahihi upande wa Yanga nayo aloitoa mwenye mkuu.
Penalti kwa Yanga pia sahihi na haki ya kukompea, maana hata ya Namungo pia ilikuwa ni sahihi kwa penalti, lakini mwamuzi hakutenga. Kwa hapo unapata pointi ya upendeleo kwamba sisi pia tulipata incident kama hii, hatukupewa, ile upande wa pili wamepewa. Zote zilikuwa penalti, ile upande wa pili hawakupewa, upande wa pili wakapewa penalti. Ndicho alichokizungumza. Kwa hiyo yuko sahihi.
Huyo ni Alois Sagala akimuelezea vizuri Juma Mgunda. Alois Sagala, tuanzie hapa, kumekuwa na vilio vya waamuzi. Wakati tunazungumza mpaka mzunguko wa tano tayari waamuzi takriban watano walishaondolewa kwenye orodha au ile seti ya waamuzi watakaoendelea kuchezesha mechi kadhaa. Miongoni mwa waamuzi waliokuwa wameondolewa ni huyu mwenye mkuu, alikuwa tayari naye kwenye orodha kwenye zile mechi tano za mwanzo, naye tayari alikuwa ameondolewa, lakini amerejea. Vimekuwa ni vilio vya kila mtu waamuzi, na leo hii wametengeneza chaka la maamuzi makosa ya kibinadamu. Tumemsikia Juma Mgunda hapa akikiri mwenyewe kusema kwamba waamuzi wanatengenezewa chaka lao la kusema makosa ya kibinadamu. Tumeendelea kulia, tumeona michuano ya AFCON imechezwa kule nchini Morocco, hapakuwepo mwamuzi yote kutoka nchini Tanzania. Tumeona baadhi ya mashindano mengine ya CAF, unaona mwamuzi wetu wa Tanzania anakuwa ni mmoja tu, Ahmed Arajiga, ambaye aliteuliwa mara ya mwisho tulimuona kimataifa. Tunarudi tuanze tulishe kuzungumza, tunaweza kusema swala la waamuzi ni vilio ambavyo vinaendelea kila siku wanalalamikia waamuzi. Juzi hapo tulikuwa kwenye kipindi Florence akazungumza akasema kuelekea hizi mechi mbili tutayaona mengi, na jana tumeyaona. Unaweza kumpongeza hapa kuwepo matumizi ya kadi ya njano kwenye ule mchezo, hapa kupatikana kadi ya njano wala kadi nyekundu kwenye mechi nzima ya Yanga dhidi ya Namungo. Kumekuwa na maswali kwa nini alishindwa kuamua tukio ambalo lilikuwa linaonekana. Tunarudi ambaye anabidi amsaidie kibendera wake pale, ni kibendera namba 2 ndio alitakiwa kwenye ile kona, alitakiwa aweze kumsaidia mwenye mkuu kuweza kulitazama tukio kama hilo. Haya matukio yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, sio leo unaweza kuzungumza la mwenye mkuu, usisahau kuna ile nyingine na mengine mengi ambayo yapo yanafunikwa. Je, hizi adhabu anazotoa masaa 72 kuna namna hazina uzito, unaweza kusema hivyo, kuna namna hazina uzito kwa sababu kama makosa yale yale mtu unafungiwa alafu kosa hilo hilo linarudiwa. Alois Sagala.
Ni kutokuheshimu kanuni na sheria ambazo zipo. Yaani sio kwamba hawafahamu zile sheria 17 zinaelekeza nini na zinawataka wao wafanye nini, wanafahamu fika, lakini tutazunguka sana. Lakini hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga imekuwa hivyo. Na sio Simba na Yanga tu, kuna michezo mingine pia ambayo waamuzi wanafanya maamuzi ambayo sio rafiki, yana gharimu timu nyingine. Hizi tu timu za madaraja ya kati, madaraja ya chini, ila kwa sababu hatujawahi kuzipa spotlight na kufuatilia mwamuzi kafanya kitu gani kwenye mchezo husika, lakini ni matukio ambayo yapo. Kwa nini wana trend sana wakizichezesha mechi za Simba na Yanga, na sisi tunahisi pengine Simba na Yanga ndio wanaopendelewa pekee? Ni kwamba timu zingine pia wanafanyiwa hivyo, lakini huwa hatuzipatii spotlight kuzungumza yale ambayo waamuzi wanayafanya kule. Lakini tatizo la waamuzi wetu, mimi nashindwa kutambua changamoto iko wapi, kwa sababu ukisema issue za malipo siku hizi sisikii vilio hivyo. Kama ni issue za uelewa wa kazi yao, wanafanya refreshers course, msimu ukiisha wanapata muda wa kwenda kujirefresh zaidi, zinaandaliwa zile refreshers course, wanaenda kujiboresha. Sheria 17 za soka zinafahamika na wanazifahamu vizuri. Kwa hiyo naona tu wamechagua wao kwenda kwenye njia hiyo kwamba sisi tutaenenda vile ambavyo tumepewa. Hata ni neno kupewa maelekezo sitaki kulitumia, lakini kuna namna natamani kuelezea ni kuisema hivyo kwamba labda kuna maelekezo fulani ambayo huwa wanapewa kwamba ile iwe hivi iwe vile, lakini kama ni kanuni 17 za soka wanazidi kuzikanyaga siku zote, na hawa Simba na Yanga wameonekana kuwa ni wanufaikaji wakubwa sana. Huyu Abdalla Mwenye Mkuu alichezesha mechi ya Simba na Azam msimu huu ambayo ilipelekea Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah Walifanya matukio ambayo si ya kiungwana kiwanjani, Lakini mwamuzi alikuwa ameshindwa kutafsiri kitu kama kile, na baada ya pale maneno yalikuwa mengi sana.
Mpaka leo bado wako nje kutumikia adhabu.
Alikuwa ni huyu Abdalla Mwinyi Mkuu. Jana pia anafanya kitendo kama kile timu kama Namungo. Unajua nimesema Namungo alistahili pengine kupata hata alama 3 au alama 1 kwa sababu mechi ilikuwa bado milango yote migumu pande zote mbili. Hakuna timu ambayo ilikuwa imefanikiwa kupata bao la uongozi. Je, ingekuwa vipi kama Namungo angepewa ile penalti akapata bao la uongozi? Pengine ingeenda kuwa na positive impact kwa upande wao, wakajitahidi wakawa wameconvert ile penalti, wakawa na bao moja and then wakajua jinsi ya kulitunza bao moja mpaka dakika 90 na kuondoka na alama zote mchezoni. Lakini baada ya kunyimwa penalti ile, Yanga akaja katangulia tena kabla yao, pengine ilikuja kuwa slow down na kuwarudisha nyuma zaidi. Kwa waamuzi wameendelea kuwa ni gumzo kwenye ligi yetu, na kuna namna sasa inabidi ile kamati ya waamuzi, ya shirikisho, bodi na hata vilabu pia wakutane, na hata wadau wa soka ambao ndo kama sisi pia wote wakutane pamoja, watafute mzizi wa tatizo uko wapi. Maana kila siku vilio vimekuwa vile vile, shida imekuwa ile ile. Kwa hiyo inachanganya kiukweli, na kuna watu wanakosa haki zao za msingi. Namungo anapambana walau apate nafasi ya kusogea sogea juu kule, apate na ile pesa, kwa sababu saizi kwenye ligi yetu pia hata kama timu inashuka daraja kuna kiwango cha pesa ambacho unapewa. Kwa hiyo Namungo akitokea amemaliza nafasi ya 5, nafasi ya 6 ni tofauti na Namungo ambaye atamaliza nafasi ya 11, maana kiwango cha pesa ambacho atakipata kwenye nafasi ya 5 au ya 6 ni tofauti na ambaye anakipata akiwa nafasi ya 11 au nafasi ya 10. Kwa hiyo pia inakuwa inarudisha nyuma juhudi za timu na wachezaji kiujumla.
Hapo hapo wakati tutazame mechi ya Simba, na kuna penalty ilitoka Shomari Kapombe ambayo nayo mwamuzi alitenga tuta ambaye alikuja kulifunga, aliifunga Rushine Reke.
Rushine
Na imekuwa na maswali mengi wakisema kwamba haikuwa penalty halali, lakini engo ya mwamuzi aliyokuwa amekaa na engo ambayo Kapombe madhambi aliyofanyika ukiyatazama vizuri unaona kabisa, kwa sababu ukiangalia kwamba alienda kucheza mpira, alipoukosa mpira, kwa obvious lazima ukienda kucheza mpira ukikosa lazima umcheze nani? Umcheze mtu.
Ucheze mwili.
Yes, kwa hiyo Shomari Kapombe alifanya jariruka japokuwa hapokuwa na mguso direct, lakini mwamuzi akisema kwamba alitumia sheria kwamba huenda alitaka kufanyaje, kumchezea, dhamira yake ilikuwa ni kwenda kucheza madhambi na ndio maana ilitengwa matuta.
Kwa maana ya dhamira ya mchezaji,
Sasa tulikuwa tunawaza ni kwa nini haya makosa, tumesema Mwinyi Mkuu tayari aliondolewa kwenye orodha mwaka jana. Leo tunavyozungumza ni mwaka mwingine na tayari yupo katika mechi seti nyingine amepangwa kuchezesha. Turudi labda adhabu zinazotolewa na masaa, kamati ya masaa 72 ambayo inafanya review baada ya mechi kumalizika, ikaja na zile follow up za adhabu kuondoa, huenda sio somo tosha kwa waamuzi wetu Tanzania, ambao labda kama wangekuwa wanapata adhabu fulani inawapa funzo la kwamba endapo nitakaporudi kwenye mechi nisirudie makosa yale yale ambayo niliyafanya kwenye mechi nyingine. Alois Sagara.
Yani hiyo ya kuwaondoa kwenye orodha kwa kipindi fulani kisha wanarudishwa haiwezi kusaidia chochote, kwa sababu kwa mfano mimi Hasani wewe nakuja na kupatia kiasi fulani cha pesa milioni kadhaa, sijui unaelewa?
Ndio.
Nakwambia bwana, yeye na jambo langu hapa tufanye hivi, ikitokea umefanikisha kuna hiki hapa cha kwako, kitu ambacho hata kama utakuwa nje ya mfumo bado utaendelea kumudu mambo yako yote ya msingi pasipokuwa na shida yoyote. Sasa mimi nadhani sheria zinabidi kuwa kali zaidi kwamba huyu mwamuzi ambaye itaonekana ameshindwa kutafsiri sheria 17 Alipishwe faini ambayo ni kubwa, ambayo mwenyewe hata akikaa akiifikiria anasema napaswa kuziheshimu zile sheria 17 ninapokuwa kiwanjani, nimeaminiwa kama mwamuzi mkuu na kupewa kile kipyenga.
Ndio.
Lakini adhabu nyingine ya pili ni kushushwa chini, washushwe madaraja pia, kwamba ikitokea ameshindwa kutafsiri tu kanuni kwenye mchezo husika, huyo mwamuzi ashushwe chini mpaka ajitafute tena afike juu. Kuna somo ambalo atakuwa amelipata, sijui unaelewa. Sasa hii kumweka nje, kumweka sijui wapi, baadaye anarudi baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, haiwezi kusaidia kitu chochote. Kwa hiyo funzo kubwa ni kupiga faini, faini ziwe juu. Cha pili ni hiyo kuwashusha madaraja huko chini, wakajitafuta tena kurudi juu, kwa sababu tunafahamu fika waamuzi huku chini hakuna hiyo spotlight kubwa kama huku juu kwetu ambako tunasema ligi kuu ya Tanzania bara wanaonekana sana na wanapata michezo mingi sana kuchezesha. Akishushwa huku sijui ligi za mikoa, ligi za wapi, atajifunza next time akirudi huku juu kuna kitu ambacho kitakuwa kipo kichwani mwake kwamba nikifanya tena kitu fulani nitashushwa daraja hadi huku chini.
Nikifanya kitu fulani nitatozwa kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo at least vinaweza vikatusaidia, maana kama ni refreshers course zinafanyika kila siku, bado madudu yanajirudia yale yale. Kama ni sheria 17 ziko zile zile, hazibadiliki, zinafanywa modification kidogo tu, bado wanashindwa kuzitafsiri. Kwa wao ndio tatizo kubwa, wanapaswa kuchukuliwa hatua kali zaidi ili kuulinda huu mpira wetu na kuzilinda timu zetu ambazo mara nyingi zimekuwa zikiwalaumu hao waamuzi kwa kushindwa kusimamia kanuni na sheria 17 za soka.
Alois Sagala, ukitazama hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga kuna muda vinanufaika. Tukizungumza sasa msimu kila mtu akiwa amecheza mechi zake 9. Zungumza mechi ya Yanga dhidi ya Fountain Gate, ama da Simba ndio hivyo katikati amechezesha mechi. Amewapa mkwaju wa penalti wa Prince Mpumelelo Dube kama unakumbuka vizuri, haukuwa sahihi, maswala yalikuwa mengi. The same Simba naye kuna mechi zake anacheza, kuna maamuzi yanafanyika ndani ya kiwanja, bado watu wanabaki kuwa na doubt. Nafikiri ni dhidi ya Mashujaa kama ambako alipata mkwaju wa penalti ambao alikuja baadaye akaukosa Kibu Dennis wakati Kibu kabla hajaondoka akiwa Simba. Kuna mkwaju wa penalti msimu huu aliulazimisha kutaka, lakini ukitazama nafikiri alichezewa Elibasagei ule mtu nini ukatengwa katikati, lakini bahati mbaya kufanyaje hakufunga.
Elibasagei.
Kwa hiyo kuna baadhi ya magoli mengine hivi vilabu viwili vinanufaika kwa waamuzi kuwapendelea, ambayo inakuwa muda mwingine tukisema haki itendeke tunafanyaje hapo? Ndio tukazungumza swala labda faini wanazotoa kama hazina uzito, labda hizi adhabu wanazowapa huenda hazina uzito, kwa sababu tunaendelea kuyaona shirikisho la mpira wa miguu ambalo linaongoza la TFF na linayaona linaendelea kuyafumbia macho. Tunavyoenda hivi leo Juma Mgunda amelalamika, labda timu nyingine kesho ikaendelea kulalamika. Hivi vilio sasa tufanyeje ili sasa, umezungumza swala la sheria hazifanyeje, haziwatoshi. Kwa hiyo haki ni sauti gani nyingine ya pili ipazwe ili sasa shirikisho la mpira liweze kuliona hili na kuweza kufanya solution ya haraka wakati ligi yetu inaendelea. Leo ndo kuna mechi ya 10, mechi ya 9, kuna watu wana mechi 16 so far tayari wameingia kwenye msimu wa pili. Tukiendelea na haya na tunavyoendelea kujisifu na ligi yetu kwamba ligi bora, je, kama ligi bora bado maamuzi yanayofanyika kumtafuta huyo bingwa ambaye ni bora, bado maamuzi ndo haya ya kubeba beba labda mkwaju wa penalti ambao sio, labda timu nyingine imependelewa wakati haki haipo sawa kiwanjani. Je, tutaendelea kupata bingwa ambaye ni sahihi ambaye atakwenda kushindana? Leo tunalalamika kwamba katika ligi klabu bingwa barani Afrika tulienda wanne, lakini sasa hivi tunavyozungumza wote wanne wamerudi nyumbani. Hamna hata mmoja anayetuwakilisha kimataifa. Tunavyozungumza ndani leo waamuzi, kuna waamuzi Kenya mpaka leo hii Kenya ligi yao tunaizidi mbali mno, lakini na mwamuzi ambaye anamuona kwenye mechi nyingi za CAF yupo anaitwa. Sisi na ukubwa wetu tunajihesabu ligi ya 4 barani Afrika, lakini hatuna mwamuzi yoyote ambaye anapeperusha bendera yetu kimataifa. Hapo napo huoni kama kuna shida nyingine ambayo inabidi itafutiwe solution ya haraka tukiwa tunamaliza, Alois Sagara?
Hasani, nishatoa recommendation nilipotoka kuzungumza kuhusu kukaza kuweka faini kwa kali zaidi na waachane na mambo ya kuwafungia sijui kuwatoa kwenye mfumo pasipo huyo mwamuzi kupoteza kitu chochote. Leo ukimtoza faini kubwa, leo ukimshusha huko chini, kwa maana madaraja ukamshusha huko chini kuja kujitafuta kurudi juu, kuna kitu ambacho kitakuwa kina alert kwenye akili yake kwamba nishawahi kufanya kitu fulani na nikapewa adhabu fulani ambayo ni kali zaidi hii ya kuondolewa na kurudishwa. Anajua kabisa nitafanya kosa leo, kesho nitarejeshwa. Amezungumza vizuri kwamba hatuwezi kujisifu tuna ligi bora ili hali kila siku vilio vya waamuzi vimekuwa vile vile, na haya matatizo hayajaanza jana wala juzi. Hizi shida zipo tu kila siku, hasa kwa majianti wetu ambao tunakuwa nao kwa maana ya Simba na Yanga. Mara nyingi wamekuwa waamuzi wakilaumiwa sana, kwa sababu ndio michezo ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi, kwa hata kungamua mapungufu ya mwamuzi inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni hicho tu Hasani, sheria ziwe kali zaidi kwa waamuzi, kama kuwatoza fine wao kama wao, lakini pia kuwashusha madaraja huko chini, ili kusudi tunapojisifu kwamba tuna ligi bora, tuna viwanja vizuri, tuna wachezaji wazuri, tuna timu zenye ushindani, basi tuwe na waamuzi ambao ndio wanakwenda kuzichezesha hizi timu, ambao ni waamuzi wenye viwango, wenye qualification nzuri na wenye kuheshimu na kusimamia vizuri sheria 17 za soka. Nadhani hiyo ndio kitu ambayo tunapaswa kuizingatia sana hivi sasa.
Alois Sagara anamaliza hivyo kwamba sheria zinatakiwa ziongeze ukali, na moja ya solution nzuri ambayo mimi hata nimeipenda na naigongelea msumali, waamuzi watakapofanya makosa wawekewe faini ndefu, ikiwezekana washushwe madaraja, atoke kama alikuwa anachezesha ligi kuu apelekwe championship, alafu wale wa championship wapandishwe ligi kuu, kwa sababu wote wanatetea zile zile sheria 17. Huenda kuna huyu aliyeshushwa kuna atakachojifunza, na huyu aliyepanda kuna atakachojifunza, huenda ikawa ndo solution ya haraka. Na unaruhusiwa kuandika chochote kuhusu mjadala tuliokuwa nao tukizungumza kauli ya kocha wa Namungo Juma Mgunda ambaye amezungumza baada ya mechi ya Yanga kumalizika dhidi ya Namungo, ambako Yanga aliibuka na ushindi wa goli 1 kwa mkwaju wa penalti, ambao maneno yamekuwa mengi baada ya mchezo huu. Unaruhusiwa kuandika chochote. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara aliyesimamia kazi, si mtu mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye.